Kwa nini mnapenda kuwalaumu watu wa nchi za Mashariki ya Kati, yaani Waarabu? Hii ni kazi ya utaalamu mkubwa inayohitaji vifaa vya teknolojia kubwa, si rahisi ikawa imefanyika katika mapango. Hayo ni maneno ya mkurugenzi wa FBI Robert Mueller akiongea kwa ukali huku akigonga meza. Haijawahi kutokea mkurugenzi huyo kuonekana mkali hivi tena mbele ya Rais George Bush pamoja na makamu wake Dick. Hasira za mkurugenzi huyu zinatokana na kitendo cha viongozi wengi wa juu wakimhimiza kutoa kauli kuwa shambulio hili la Anthrax Letter Attack ni mwendelezo wa mashambulio ya kigaidi yakiongozwa na Al-Qaeda dhidi ya Marekani. Hii ni kwenye kikao kilichohusisha viongozi mbalimbali wa juu kilichofanyika ikulu ya Marekani. Hapa ndipo mkurugenzi wa FBI Robert Mueller anashauri kila mtu atulize jazba na wawape muda FBI pamoja na wanasayansi wafanye uchunguzi na kujua nini chanzo cha shambulio hili. Turejee kwenye shambulio lenyewe. Septemba 18 mwaka wa 2001. Hii ni wiki moja baada ya tukio la kigaidi la kulipuliwa kwa jengo la WTC World Trade Center jijini New York nchini Marekani, ambalo linasadikika kufanywa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda, wakati vyombo vya usalama na nchi nzima ikawa katika hali ya sintofahamu nchini Marekani, na Marekani wanapata tena shambulio lingine la kigaidi. Barua tano zenye analysis microbiolojia za kimeta Anthrax Spores Link zinatumwa katika ofisi mbalimbali za vyombo vya habari. Barua hizo zinatumwa kwa ABC News, CBS News, NBC News, New York Post, zote za jijini New York, pamoja na AMI American Media Inc iliyopo Florida. Wafanyakazi wengi wanaofanya kazi katika vyombo hivi vya habari wanapata maambukizi ya kimeta, hali inayozua tafrani katika nchi ya Marekani, kwani mara ya mwisho ugonjwa huu ulimuua mtu miaka 26 iliyopita nchini hapo na ulikuwa umedhibitiwa haswa. Ugonjwa wa kimeta huweza kuzalishwa maabara na kutumika kama silaha. Hivyo Marekani wakachukulia tukio hili kama tukio la kigaidi, ambapo vimelea, virusi ama sumu za biolojia huzalishwa kwa makusudi na kuachiwa kama silaha. Wiki tatu baadaye, barua mbili zinatumwa kwa maseneta wawili wa chama cha Demokratiki, Seneta Tom na Patrick. Barua ya Seneta Tom ilifunguliwa na msaidizi wake ambaye alipata maambukizi ya kimeta, huku barua ya Seneta Patrick ikirudishwa posta kwa sababu ya kukosewa kwa namba ya posta, yani zip code, ambapo ilifunguliwa na mfanyakazi wa posta ili kubaini nenda wapi, ambaye naye alipata maambukizi. Barua hizi mbili kwa maseneta hawa zilikuja kubainika kuwa analisi microbiolojia za kimeta Anthrax spores zilizotumika zilikuwa hatari sana zaidi ya zile zilizotumika awali kwenda kwa vyombo vya habari. Watu 22 walipata maambukizi ya kimeta huku watu watano wakipoteza maisha. FBI wanaanza uchunguzi. Katika rekodi za FBI, hii ni moja ya kesi yenye uzito mkubwa katika historia ya Marekani. Kesi hii ilipewa jina la Amerithrax, ilikuwa ikifanyiwa kazi na mamia ya mawakala wa FBI. Rekodi inaonyesha mawakala wa FBI walisafiri mabara sita, wakahoji zaidi ya watu takribani 9,000 na wakafanya upekuzi katika majengo 67 ili kubaini ukweli wa shambulio hili. Pia walitangaza zawadi ya dola za Kimarekani takribani milioni 2.5 kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na taarifa muhimu kuhusu hii kesi. Zikachukuliwa sampuli kutoka kwenye zile barua na kutumwa katika maabara 16 nchini Marekani mahususi kwa utafiti wa kibiolojia, pamoja na nyingine kupelekwa nchini Kanada, Sweden na Uingereza. Pia wakafanya uchunguzi wa vituo takribani 600 vya posta ambapo hufahamika kama Answer Spores. Kati ya vituo 600 ni kituo kimoja tu cha Princeton, New Jersey ambacho kilikutwa na vimelea vya kimeta. Hii iliwafanya FBI kubaini kuwa barua zile zimetoka katika kituo hiki. Katika kuchukua tahadhari, FBI ikishirikiana na kituo cha kuzuia magonjwa nchini Marekani waliamuru kufungwa kwa kituo hicho kilichokuwa kikifanya utafiti wa kimeta kilichopo Loa. Kituo hiki kilikuwa mahususi kwa ajili ya wafanya utafiti wote wa kimeta. Uchunguzi wa barua hizi unaibua maswali mengi. Kwanza, barua zilizoandikwa kwenda kwa vyombo vya habari ziliandikwa bila kutumia vituo, wakati zile zilizoandikwa kwenda kwa maseneta ziliandikwa kwa kutumia vituo. Pili, mwandiko uliotumika kuandika barua kwenda kwa vyombo vya habari pamoja na bahasha yake ilikuwa ni mwandiko mkubwa mara mbili zaidi ya uliotumika kuandika barua kwenda kwa maseneta. Pia barua iliyoandikwa kwenda kwa maseneta ilionyesha kutoka katika anwani ifuatayo. Iliandikwa Greened School, Franklin Park, New Jersey, NJA 08852. Walivyofuatilia wakagundua kwamba New Jersey hakuna anwani wala shule inayoenda kwa jina hilo. Barua hizo zinaonyesha kama zimetoka kwa mtu wa jihadi au mtu anayetaka kutambulika hivyo. Na katika barua hizo kwenda kwa seneta Ameweka wazi kuwa ni kimeta. Utata mwingine ni pale barua hizi zilikutwa zimefungwa kwa vifaa maalum na ustadi mkubwa ili vimelea hivi visiweze kutoka mpaka hapo tu barua hii ikifunguliwa. Utata mwingine ni pale barua zote zikionyesha kuandika Septemba 11, siku ambayo palitokea shambulio la kigaidi. Watuhumiwa waliohusishwa na shambulio hili mwanzoni kabisa walikuwa ni kikundi cha Al-Qaeda. Ikumbukwe wiki moja tu baada ya shambulio la Septemba 11, hivyo ikaonekana kama mwendelezo wa mashambulizi ya kikundi hicho. Ila kabla ya kufanya maamuzi, walipisha uchunguzi uendelee ili kubaini ukweli. Pia kulikuwa na uwezekano likawa shambulio kutoka kwa mtu wa hapo hapo nchini Marekani kutokana na teknolojia na utaalamu uliotumika. Waliohusishwa na tukio hili la kigaidi ni kama ifuatavyo. Al-Qaeda. Uchunguzi unafanyika ili kubaini kama Al-Qaeda wamehusika katika tukio hili. Katika uchunguzi huo inabainika kuwa mmoja wa wafuasi wa Al-Qaeda, Ahmed Al-Haznawi, aliyehusika katika shambulio la utekaji ndege kisha kuzigonganisha katika jengo la WTC, anaweza kuwa mhusika katika tukio hili. Inabainika kuwa hapo nyuma Bwana Al-Haznawi alikuwa na rekodi ya kuhudhuria katika hospitali ya Fort Lauderdale iliyopo Florida akiwa na kidonda kikubwa cheusi mguuni kwake ambacho alidai kuwa amepata baada ya kuangukiwa na begi. Hii inawapa mashaka FBI kuwa huenda Al-Haznawi alikuwa na kimeta. Uchunguzi zaidi unaleta rekodi za hospitali ambapo zinaonyesha wahusika wengine wawili katika tukio la Septemba 11, Mohamed Atta na Marwan Al-Shehri walihudhuria hospitali kutafuta dawa kwa ajili ya Mohamed Atta ambaye alikuwa na vidonda na miwasho mkononi mwake. Ikumbukwe kwamba vijana hawa wote wa Al-Qaeda walikuwa wakisoma na kuishi Florida. Rekodi hizi za hospitali zinaleta uwezekano kwa wahusika hawa wa Al-Qaeda. Hisia zinakuja pale FBI wanapozani kuwa vijana hawa walikuwa na vimelea hivi vya kimeta na pengine huenda vilianza kuwashambulia wao. Lakini ajenda zote hizi zinakosa mashiko, kwani vijana hawa walifanya tukio la Septemba 11 walishafariki. Barua zilianza kutumwa kuanzia Septemba 18. Je, huenda walikuwa na watu wengine wa ziada kuendeleza matukio? Iraki pamoja na Saddam Hussein. Oktoba mwaka wa 2001 yakaja matokeo mezani kwa FBI yakionyesha kuwa na kemikali ya bentonite katika sampuli za vimelea vya kimeta zilizochukuliwa. Kemikali ya bentonite ilijulikana kutumika na nchi moja pekee duniani katika kutengeneza silaha za kibaiolojia duniani, nchi ambayo ni Iraki. Bentonite ilikuwa kama utambulisho, trademark ya mpango wa Saddam Hussein wa kutengeneza silaha za kibaiolojia. Hakuna nchi nyingine duniani ilikuwa ikitumia bentonite. Kuwepo kwa bentonite katika sampuli ilidhihirisha wazi kuhusika kwa Saddam Hussein pamoja na Iraki katika shambulio hili. Oktoba 29 mwaka wa 2001, msemaji wa ikulu ya Marekani akatupilia mbali ajenda hii na kudai kuwa uchunguzi zaidi umebaini kuwa sampuli hizi zilikuwa na silika peke yake na wala si bentonite. Stephen Hatfield, FBI wakatoa tamko kuwa huenda likawa shambulio la ndani. Inawezekana kabisa akawa ni Marekani anayehusika. Stephen Hatfield ambaye alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya virusi alipokea barua kutoka Malaysia ambayo iliwapa wasiwasi wafanyakazi wa posta, hivyo akawasiliana na FBI. Barua hii kutoka kwa mpenzi wake Hatfield ilikuwa na cheki ya benki pamoja na majarida na filamu za ngono. FBI wakafanya uchunguzi wa barua hii na kubaini na vimelea vya kimeta. Haraka sana FBI pamoja na DOJ wakamtangaza Stephen Hatfield kama mtuhumiwa wa shambulio hili. Wakaenda kufanya ukaguzi kwenye nyumba yake, lakini hawakupata ushahidi wowote. Vyombo vingi vya habari vikamtangaza Hatfield kama mhusika wa tukio hili. Uchunguzi zaidi wa ile barua ukaja kuonyesha kuwa matokeo ya mara ya kwanza hayakuwa sahihi. Vifaa vilivyotumika vilitoa matokeo sio sahihi. Hii ilimfanya Hatfield kuwaburuza mahakamani FBI pamoja na DOJ pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Hatfield alikuja kushinda hii kesi na mahakama ikawaamuru FBI na DOJ kumlipa Hatfield dola za Kimarekani milioni 5,800,000. Kesi ya Hatfield na vyombo vya habari iliisha nje ya mahakama kwa wao kukubaliana, japokuwa haikuwekwa wazi ni kiasi gani Hatfield alilipwa. Bruce Edward Ivins, huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Marekani kwa miaka 18 katika idara ya kupambana na mashambulizi ya silaha za kibaiolojia Biodefense, lakini kibao kikamwangukia yeye. Yeye alikuwa ni mmoja ya timu ya wanasayansi waliokuwa wakifuatilia kesi hii, lakini kila mara akileta ripoti ya uchunguzi, FBI walikuwa wakipata mashaka sana, kana kwamba anataka kupindisha ukweli wa shambulizi hili. FBI wakaamua kupima na kulinganisha sampuli zote.
zilizotumika katika shambulio hili dhidi ya sampuli zote zinazopatikana katika maabara zinazohusika na mambo ya silaha za kibaiolojia nchini kwake. Wakachukua kila sampuli katika kila maabara nchini mwao. Matokeo yakaja kuwa vimelea vilivyotumika katika shambulio hili vimefanana sana na moja ya sampuli iliyopo katika flaski RMR 1029. FBI kuja kuangalia hii sampuli inatoka wapi, wakapigwa na butwa. Sampuli hii inatoka katika maabara iliyokuwa ikiongozwa na Bruce Edward. Ikabidi nguvu zote wazielekeze kwa mtaalamu huyu. Wakaanza uchunguzi katika maabara hii iliyokuwa ikiongozwa na Ivins. Uchunguzi kuonyesha kuwa Edward Ivins alikuwa akichukua vifaa pamoja na sampuli mbalimbali na kuondoka nazo nje ya maabara bila kuviandikisha, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Alipohojiwa alikuwa na mazumuni gani kufanya hivyo, akawa anatoa maelezo yasiyoeleweka. Katika vipindi tofauti, Edward Ivins alishakuwa na matatizo ya akili. Hii ilipelekea FBI kufuatilia katika hospitali aliyokuwa akitibiwa. Wakaonana na daktari aliyekuwa akimtibu Ivins, ambaye alidai kuwa Ivins kuna kipindi alimwambia kuwa kuna mwanamke anampenda sana na anapanga kumuua. Pia alishamuelezea kuhusu kumuua mfanyakazi mwenzake aliyekuwa akimsumbua. Ivins mara kwa mara alikuwa akijisifia kuwa ni mtu ambaye anaweza kutekeleza mauaji kwa akili sana bila mtu yeyote yule kujua. FBI wakaamua kwenda kusachi nyumba aliyokuwa akikaa Ivins. Walipofika wakamkuta akiwa anasoma kitabu cha Goda Esther Beach ambacho kilikuwa kinazungumzia namna mbalimbali ya kutengeneza vimelea. Kitabu hiki kilizungumzia namna mbalimbali ya kuficha ujumbe kutumia alama za kemikali. FBI wakasachi nyumba lakini hawakupata kielelezo cha maana, hivyo wakarudi kuzifanyia uchunguzi barua zile kuona kama kuna ujumbe wowote uliofichwa. Tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka wa 2011, this is next, death to America, death to Israel, Allah is great. Katika barua hiyo kuna herufi kadhaa zilikuwa zimekolezwa. Herufi hizo ambazo ni T, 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 A, A, T, T, A, T. Wanasayansi na wataalamu wa mafumbo wakaja na majibu yafuatayo. Alama hizi zilikuwa na mfupisho wa kemikali zifuatazo: T, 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 phenylalanine inawakilishwa na herufi moja F. AAT, asparagine inawakilishwa na herufi moja tu nayo ni N. TAT, tyrosine inawakilishwa na herufi moja nayo ni Y. Wakaja na maneno mawili nayo ni kama PAT na FNY. Katika kung'amua maana maneno hayo ikabainika kuwa PAT ni jina la utani la aliyekuwa rafiki na mfanyakazi mwenzake wa Ivins. FNY ikawa na uwezekano kwamba ni fuck you New York. Hii ilitokana na maelezo ya wafanyakazi wenzake ambao walidai kuwa kwa muda mrefu Ivins alikuwa akilichukia jiji la New York na hawakuelewa ni kwa nini alikuwa akilichukia jiji hilo. Tukumbuke kuwa karibia barua zote zilitumwa jijini New York. Suala lingine ni kuwa serikali ilikuwa na mpango wa kufunga maabara hii iliyoongozwa na Ivins, hivyo huenda alifanya shambulizi ili umuhimu wao uzidi kuonekana. FBI wakamtangaza rasmi Bruce Edward Ivins kuwa mtuhumiwa namba moja wa kesi hii. Kuna siku Bruce akaenda katika kikao cha kisaikolojia mahali ambapo alikuwa anatibiwa. Akawa na hasira sana, akawaelezea wazi kuwa anachukizwa kuwa mtuhumiwa wa kesi hii. Akasema hawezi kukubali kuja kuhukumiwa kunyongwa. Akadai kuwa kesho yake atawaua wote waliomkosea ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wenzake. Akawaelezea kuwa ana mpango wa kwenda kuchukua silaha kutoka kwa mtoto wake wa kiume, maana FBI wanamwangalia nyumbani kwake muda wote. Kabla ya kutekeleza haya na kabla hata ya kesi kupelekwa mahakamani, Ivins alikutwa nyumbani kwake akiwa amejiua. FBI baadaye wakaja kufunga hii kesi na kudai kuwa Ivins ndio mhusika wa shambulizi hili, kitendo ambacho kilipingwa na wanasayansi wengi sana. Kuna afisa wa FBI alijitokeza na kudai kuwa kitendo cha FBI kutopata kielelezo chochote nyumbani kwa Ivins kilishusha hadhi madai yao. Pia barua za mashambulizi zilitumwa New Jersey, siku ambazo rekodi zilionyesha kuwa Ivins akiwa kazini. Uwezekano likawa shambulio la kisiasa. Magwiji wa siasa baadaye wakaja na mambo manne ambayo yanaweza kufanya shambulio lile kuwa la kisiasa. A. Barua mbili zilitumwa kwa maseneta wa chama cha Democratic, hivyo endapo angeuawa moja kwa moja ingemaanisha chama cha Republican kingekuwa na maseneta wengi na kuna kila uwezekano nafasi hizi zingechukuliwa na maseneta wa Republican. B. Zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1 zilitumika kusafisha majengo dhidi ya vimelea vya kimeta, hivyo inaweza kuwa kazi ya watu fulani wenye maslahi yao. C. Bajeti ya nchi katika kupambana na silaha za kibaiolojia iliongezeka kwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 5 na laki 6, hivyo huhisiwa kuwa inaweza kuwa mpango wa watu fulani. D. Tukio hili lilitumika sana kama chachu ya uvamizi wa Iraki Mwaka wa 2003. Kesi hii imefungwa na FBI inamtambua Bruce Irwin kama mhusika wa tukio hili, japo chama cha wanasayansi Marekani walitoa kauli yao ya mwisho kuashiria Irwin hawezi kuwa mhusika. Hivyo kesi hii iliishia hivyo, na mpaka leo hii FBI wakimtambua Edward Irwin, lakini chama cha wanasayansi nchini Marekani kikisema kwamba hakuhusika kabisa.